Ile mbuzi ilianza kuondoka. Tuliondoka kwa mwendo wa kasi sana. Matokeo yake tukafika sehemu kuna mbuga ambayo wanaita Korola, na pale nikaona yule mbuzi anaondoka kwa kasi kubwa sana, na ile kasi hata ungetufata na gari usingetufikia. Nilifanikiwa kulia, sauti ikasikika. Nikasema, Baba, umeshindwa kuniombea na dhambi zangu zimeniponza. Yesu amekataa kunisikia, sasa nakufa, wanaenda kuniua. Lakini ilikuwa ni kelele tu isiyo na faida. Tukafika mpaka kuna mto unaitwa Ugara. Ule mto Ugara nikaona kama maji ni mengi. Kuna sehemu pale wanaita ni ziwa Sagara, lakini ni mto huo huo. Nikaona tunaenda kutumbukia huko. Mimi nikapiga kelele nikasema, Baba nakufa, Baba nakufa, niombee. Ile kelele haikunisaidia mpaka tulizama ndani ya mto ule. Wakati tumezama, mimi nikajaribu kujitoa kwenye mbuzi yule ili niogelee, labda nitaokoa maisha yangu. Lakini cha ajabu sikuweza kutoka, badala yake maji yote yalifutika. Na nikashangaa, ni barabara kubwa sana nzuri, iko kwenye kiwango cha lami, na lami ni gamba la joka. Nikaona inatelemka sana chini. Nikaanza kusikia watu wanaimba nyimbo nyingi za kaswida na wanasoma dua, kila mtu ana shughuli zake. Nikaanza kuona kama vile vimotomoto vinakuja taratibu. Pale pale tukafika kwenye geti la kwanza. Lile geti kuna maneno yameandikwa ambayo nilijaribu kusoma soma kidogo, yasema reception mapkize. Yale maneno ya reception mapkize, tukasimama pale, tulishushwa kwenye mbuzi yule, na nikaambiwa unakaribishwa paradiso ya duniani. Kuanzia leo wewe ni mtu wa huku, maisha yako ya milele ni huku. Tukavuka pale, tukaondoka kwa ukimya mkubwa sana. Tukafika sehemu ya pili. Ile sehemu wanasema Shiole Mapukizie, kuna geti tena. Tulipoingia hiyo Shiole Mapukizie, nikaona kuna lango la pekee sana. Wakaniambia ingia humu. Wao hawaingii, wanabaki nje. Nilipoingia tu palitokea joka kubwa akapanda angani. Wakati sijakaa sawa, pakatokea mtu tena wa ajabu ajabu, ana mapembe na macho makali, akapanda angani. Nikabaki natetemeka pale pale, nikasikia natetemeshwa na ungurumo mkali. Wakatokea wanawake wawili warembo sana wenye umbile la kizungu, wakaanza kunisalimia kwa habari ya Kiswahili, kwa lugha ya Kiswahili, wakiniambia habari kaka, tumekuja sisi ili tukusaidie, na wewe umechaguliwa kuja paradiso, na jina lako halitakuwa lile ulilojulikana. Tunakupa jina jipya ambalo ni jina la heri na maisha mema. Pale pale wakaniambia, sasa muda si mrefu utaanza kumsujudia Lucifer. Walipozungumza hivyo, dakika chache walikuja mashehe watatu. Shehe mmoja akajitambulisha akasema, mimi ni Shehe Alfa ni kiumbe, na mwingine akasema mimi ni Shehe Ngariba, na mwingine akasema mimi ni Shehe Abubakari. Tumekuja kwa ajili ya kukupokeza swala na kukusilimisha. Na ndipo pale wakachukua maji, mwingine akachukua chetezo, wakaanza kunimiminia yale maji kichwani, huku wanasoma dua na wameniambia nifanye mikono hivi.
Mimi nikawa sijui nafanyaje.
Na ukuwa unaweza kusema chochote.
Uwezo wa kukataa nilishazuiliwa, siwezi. Mwisho wake wakaniambia niseme kwa lugha ya Kiswahili kwamba mimi, nikasema mimi, sema majina yako, Amiel Katekela. Kuanzia leo ninapokea swala. Nikasema napokea swala na ninaapa kumkana baba na mama na ndugu zangu wanaoitwa binadamu. Nikajibu hivyo hivyo. Akasema kuanzia leo ninakunywa kikombe chema cha soda ya Coca. Nikajibu vile. Baada ya kusema wakaleta kikombe kizuri cha dhahabu kina soda ya Coca-Cola. Nikanywa. Baada ya kunywa tu nikaona kuna vitu vikaniingia mwilini vitano. Ki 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 ki. Nikachanganyikiwa, nikajiona kama tayari naumwa sana na siwezi hata kuinuka. Wakaniambia malaika wamekuingia, utakuwa ni mtu mwingine kuanzia sasa. Na ndipo wakanitoa kwenye rumu hiyo, tukaendelea kusonga mbele. Wakanifikisha kuna madhabahu ambayo walikuwa wao wanasema, karibu sasa mgeni mpya, mgeni rasmi, chifu mpya, na wewe utaitwa jina la Seya Kabulalo, na hili jina limetokana na nyota yako. Una nyota kali sana ya chifu satanisti. Na tayari kuanzia hapo wakasimama wale wasichana wawili warembo tena wa sura ya Kiarabu. Akaja joka yule mkubwa sana, anatoka moshi kwenye pua. Alipofika mbele akatema mbele yangu meza ya dhahabu, akatema na sahani nzuri sana ya dhahabu. Nikaona wanaleta nyama za kuku pale na soda mbili take away Coca-Cola. Wakaniambia kula. Sasa mimi kule hakuna kumshukuru Mungu, Mungu wa kule ni Lucifer. Nikaanza kula. Wakati nakula nasikia akili yangu inasema sema bismillahirrahmanirrahim. Mimi nashindwa kuongea, ila nikasikia huyu mmoja binadamu mzungu huyu Mwarabu akasema usiogope kula, tulishasema. Nikala zile nyama, zilikuwa tamu sana. Nikanywa soda ya kwanza ikaisha, nikaanza kunywa ya pili. Nilifanikiwa kumaliza zile nyama zote, ikabaki paja tu moja ya kuku pamoja na nusu ya soda. Nikamnyenyua ile paja ili nimegue huku na kunywa soda. Cha ajabu nafikisha mdomoni ina harufu. Nikitafuna sasa ili nimegue ile nyama, haimeguki. Nikaanza kusema hii nyama gani? Wakati naangalia sasa ile paja nikashangaa imebadilika ghafla, kumbe sikula kuku na haijapikwa, nimekula mtoto mchanga na ninamalizia kamguu kake kale. Na ile sio soda, kumbe ni damu. Nikapiga fujo, yeah! Nikasimama, wakaniambia unaguna nini? Haya ndio maisha ya huku na hiki ndio chakula cha huku. Kuanzia leo maisha yako ni haya, kaa chini. Nikakaa. Wakaleta nyama nyingi za watu, vidore, mapua, macho. Nikapewa na nyama nyingi, maini. Nikaambiwa kula, huko mbele utakula na moyo, huko mbele utapewa darubini, kula. Nikala kwa lazima, na tangu hapo nikakabidhiwa baba mmoja ambaye hakuwa baba yangu mzazi. Nikaambiwa huyu ndiye baba yako wa milele. Alikuwa anaitwa Yumane Mkandala. Na nikapewa na mama mwingine aliyeitwa Lwakaka, ni majina ya kichawi. Na nikaambiwa kuanzia leo wewe utawekwa kwenye kabila ya wachawi iitwayo Wageregere. Na nikaanza kuwekwa kwenye chumba ambacho wanasema magereza. Kulikuwa na misukule mingi sana, Yani nilikuwa sijajua misukule, lakini yani ni watu ambao wamepakwa uchafu mzito, afu mate anatoka, yani hawajielewi elewi, wengi wote wamevaa tukaptura, wengine tunguo tweusi, wapo hapo karibu 500, na mimi nikajumuishwa nao, ila mimi nikawa na akili timamu kabisa. Nikaambiwa kuanzia leo dunia ni adui yako, binadamu kwako ni sumu, rafiki yako ni jini, hawa ndiyo ndugu zako, hawa wanaitwa misukure, na wewe utakuwa ndiye kiongozi wao. Kesho yake tulitolewa huko wote kwenye gereza hilo, tukaletwa duniani. Tulianza kufanya kazi za kuiba, za kutengeneza, kuwapandikiza watu magonjwa, kuchukua fedha madukani. Tukawa tunaingia watu wako wanakula chakula, tunakanyaga kile chakula. Wakati mwingine wanakula, tunawanyang'anya chakula, tunaweka mavi. Tukawa tunatumwa kufanya hayo mambo,
Yaani baada tu ya kutoka kule moja kwa moja ukaanza hiyo kazi,
yaani haraka sana,
na ulikuwa unapewa maelekezo ama
kwa amri, yani naongozwa na wachawi wawili wa chama hicho cha Wageregere. Naambiwa fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, na ni lazima ufanye, huwezi kusema siwezi. Baada ya siku 3 kuwemo duniani tunafanya hizo kazi, tulirudishwa kule, na ndipo nikaambiwa tulikufumba, hii siyo paradiso, hii ndiyo kuzimu, shiole mapukize, na wewe utakuwa ni mtu wa kuzimu, na twende kwenye ofisi ya usajili. Nikiwa na akili timamu nikapelekwa kusajiliwa, nikawa nimesajiliwa kwa jina la Seya Kabulalo, na ndipo nikatoa kafara ambayo niliambiwa ni kafara ya Habili. Ile kafara nilitumwa duniani peke yangu, na nilipofika huku kulikuwa na mtu mmoja mchawi ambaye anaitwa Kivugutu. Yule Kivugutu akanielekeza jinsi ya kuua. Nikachukua mtoto mchanga, nikaenda nikatoa kafara. Wakaniambia
ulimtoa wapi?
yule mtoto, tuliingia ni stesheni ya reli, tukakuta watu wamesubiri treni, na wale watu walikuwa wamekaa, na kukawepo kikosi cha wengine wanaimbaimba makwaya. Yule Kivugutu alituma mkono ukatoa moto, na wale watu wakanyamanza. Badala yake wengine wakaanza kuimba taarabu, wengine wakaanza kucheza, wengine wakaanza kutaniana, yani kila mtu akawa hajielewi. Mimi nikatumwa, nikaelekezwa nichukue mtoto mchanga alikuwa na mama yake wamelala pale stesheni. Nikanyenyua, alafu yule Kivugutu akachukua mgomba wa ndizi mdogo akaulaza pale, na tayari tukaondoka na yule mtoto. Tulipofika huko, yule mtoto alichinjwa. Mimi nilipewa damu nikanywa. Baada ya kunywa, nikaambiwa toa kiungo chako ambacho itakuwa ni nembo yako ukiwa kwenye kazi. Nilitenga mguu wangu wa kushoto. Wakachukua mkuki mdogo wakawekea madawa, vitu kama damu, vingine madawa ya kienyeji yakajaa, wakanipiga pale mguuni, na mpaka leo nina alama. Walivyonipiga pale mguuni, wakasema hii ndiyo unyagu, utakakokuwa kokote maisha yako uko na rada na uko na zindiko lako. Haya ndiyo mafanikio, ndiyo uchawi wako, utakuwa mtu mkubwa. Wakachomoa ule mkuki. Nilipiga kelele kwa maumivu, hakuna ganzi, hakuna aliyenipa pole. Yalikuwa ndiyo maisha. Na tangu hapo nilianza kusahau kama niliwahi ishi duniani, na matokeo yake nikaanza kufanya kazi, nafundishwa, naelekezwa kwa ule uvuvio. Matokeo yake pia ni baada ya siku nyingi kupita, Maana kule siku hazielezwi kama huku duniani. Kule siku moja inatajwa kwamba ni zamu nne, yaani siku moja inagawanywa mara nne. Kwa hiyo tulivyokuwa tunaenda hivyo, baada ya muda fulani kupita, wale misukule wote waliwekwa kwenye mnenge alutale, na hapo ndipo wakachinjwa wote.
Genge ya Lutalo maana yake ni nini? Yaani ni kitu gani?
Mnenge alutale ni kama madhabahu ya kichawi inayowasaidia wachawi wakiwa katika ibada zao na shughuli zao za kiringeni. Na kiringe ni mahali wanapokaa kuamua hatima ya wanadamu, yani kwa kikao cha kujadili nani afe, nani aumwe. Kwa hiyo ile sehemu ambayo inakuwa na kitambaa chekundu na pembe na rada darubini ndio inaitwa Burian Mnenge Alutale.
Na umesema habari za siku kwamba siku moja inagawanywa mara nne.
Yeah.
Inakuwaje hapo?
Siku moja inagawa kwa zamu nne, ambayo kwa huku duniani ni saa 1 hadi saa 3 ni zamu. Ni zamu.
Zamu.
Yeah. Saa 3 hadi saa 6 ni zamu. Saa 6 hadi saa 9 ni zamu. Na saa 9 mpaka saa 12 ni zamu. Lakini vile vile saa 1 hadi saa 6 ni siku. Saa 6 hadi saa 12 ni siku. Saa 12 mpaka saa 6 ni siku. Saa 6 hadi saa 12 ni siku. Kwa hiyo ile zamu ya kule ukitaka kuitumia huku duniani inabidi uwe na kitu ambacho kinaitwa Burian Head Dragon, ambayo ni dira inayokuunganisha kuzimu na duniani, ambayo itakusaidia mstari wa tarehe kupitia saa kama hii ambayo inaandika 00.00, ambapo ndo siku inaanza. Kuna mabrigedia meja jenerali wa majeshi ya kuzimu wanaoifungua ile siku kukuruhusu ufanye kazi duniani. Kwa hiyo baada ya kuwa wale misukule wamechinjwa, mimi nilichaguliwa miongoni mwa watu waliokuwa kama mimi, na nikapendekezwa pamoja na rafiki tuliokuwa tayari tuko nao kitengo cha Wageregere kuingia kusoma. Kule kuna chuo ambacho huwa kipo hata duniani kwa wale watu, baadhi ya wale wanaohitimu masomo ya madrasati. Kile chuo kinaitwa elimu ya falaki, chuo cha maarifa, na baadhi ya walimu wa kule wanatoka duniani huku. Nikawa nimeunganishwa hapo, nikaanza masomo. Somo la kwanza lilikuwa ni somo la unyagu kombo la mlambo, ambalo unyagu kombo la mlambo ni kwenye general supplier, yani ya kutengeneza magonjwa huko, halafu mnayaleta duniani kuyasupply ili yaenee na watu wafe. Kwa hiyo kwenye somo lile nakumbuka tulitengeneza ugonjwa unaoitwa mafua ya ndege na bonde la ufa. Ule ugonjwa watu waliachaga kula kuku na ng'ombe na mbuzi, wakijua ndiyo vinasababisha ule ugonjwa, lakini ni kitu tu ambacho si tulikifanya ili ionekane chanzo ni hicho, ili madaktari wale walio upande wetu watakapokinadi kile kitu wakute sisi tumeshajiimarisha kwa zile damu na kafara za wale wanaokufa, kisitu infect kwa kupitia makafiruna wale warokore wanaoomba. Kwa hiyo tulisupply hasa sehemu kubwa katika Tanzania, tulisupply kwa mikoa 7. Kwa Afrika Mashariki tulisupply mikoa 53.
Yaani kwa Tanzania mikoa 7.
7.
Alafu
Kwa Afrika Mashariki tulisupply kwa mikoa 53.
kisha nchi ngapi sasa hapo?
Ilikuwa ni nchi ya Burundi, nchi ya Rwanda, nchi ya Kenya, nchi ya Uganda na nchi ya Tanzania. Sisi tulikuwa tunafanya kazi sana wakati huo kwenye mfumo wa nchi hizo, na kuna watu wengi ambao tulikuwa nao wa kutoka jumuiya za nchi hizo. Kwa hiyo ule ugonjwa tuliusambaza sisi, na kwa upande wangu mimi nilifanikiwa kukusanya lita 180 za damu. Kuna damu aina tatu. Kuna damu changa, lakini kuna damu tamu fibrinogen, ambayo ile damu ni nzito ya machifu. Lakini kuna damu mafuta ya gari, ambayo ile damu mafuta ya gari ni chafu. Ile uwaga magwiji na machifu hawanywi, wanakunywa wachawi wadogo wadogo, lakini naingia tenki la damu kusapoti ndege za usafiri wa kichawi.
Hizo damu zinatoka kwenye watu wa aina gani?
Binadamu yeyote ana damu zote aina tatu. Yaani hata hapo ukijikata damu chafu itatangulia kutoka, ni sha, na ikishafika kule uwaga chini panaroa kama ni maji, ina mchanganyiko. Lakini fibrinogen huwaga ni damu nyekundu ambayo ikishafika chini inajijengea utando wa kuganda. Lakini damu kali ile huwaga ni damu inayobaki kwenye nyama na inatoka kidogo kidogo, huku inakuwa kama mlenda. Ikifika chini inabadilika rangi, inakuwa nyeusi. Kwa hiyo binadamu wote wana damu ya namna hiyo. Sasa uwaga ili kuchukua kafara inategemeana binadamu unayechukua ni binadamu wa namna gani, na utofauti wake. Duniani kuna aina 12 tu za binadamu, na hizi aina 12 za binadamu zimetokana na nyota zao. Kwa hiyo kama shughuli yenu inahitaji nyota ya punda, ukichukua nyota ya simba unaenda kuiharibu ile shughuli. Kama shughuli yenu inahitaji nyota kaa, we ukaenda kuchukua nyota masuke, unaenda kuharibu. Kwa hiyo hizo nyota ni aina za binadamu. Kwa hiyo ukija kuchukua mtu ambaye ni tofauti na ile nyota iliyopangiwa kutoa kafara ya damu hiyo, unakuwa umeleta kitu ambacho sio chenyewe. Kwa hiyo utapigwa double charge, ukatafute wawili. Ukifanya makosa mara tatu, na wewe unakufa. Kuzimu haina msamaha. Kwa hiyo baada ya hapo tulivyoendelea tukajifunza masomo mengine, ikiwa ni pamoja na somo la maumbo, fulukihi, namna ya kubadilika kuwa paka, namna ya kubadilika kuwa mbwa, bundi. Hawa paka mnaowaona kwenye nyumba, mmoja mweupe mwingine mweusi, alafu wanalia kama mtu mama mau mau mau. Wengi huwa ni wachawi, na wanafanya vile wakiwa wana lengo mbili. Lengo la kwanza, wanatangaza kwamba eneo hilo kuna mnara wao, kuna mtu wao wanatafuta. Lakini nani, lengo la pili la kulia hivyo, kuna mtu anamtafuta, alafu kuna mtu hapo hapo anataka kuzuia yule mtu asichukuliwe. Kwa mfano, kuna binadamu ana roho ngumu, mwingine ana imani kali. Yule mwenye roho ngumu, hata umchukue kafara, unaweza ukafanya mbinu zote, ukamloga, hata ukampiga radi kali, lakini atasumbuka, alafu mwisho wake anapona, na akipona we unapigwa adhabu. Lakini binadamu mwenye imani kali, yule mtu ukimjaribu tu unapigwa shoti na unarudi nyuma mwenyewe. Kwa hiyo ni mpaka ukajipange, ujue imani yake imetoka wapi. Kuna mwenye imani za satanisti, kuna mwenye imani ya satanist, na kuna mwenye imani ya kafiluna, ambayo kafiluna ni Yesu, yani maombi.
Satanisti ni uchifu wa mizimu. Kama mababu walikuwa waganga, wataalamu wa falaki, wengine magwiji wa kichawi. Kwa hiyo mtoto yule analindwa na ile kamba la mzimu. Lakini satanist la satanist anakuwa ni mtu aliyefungamanishwa agano la majini na mapepo wachafu, wamo ndani, wanamuonyesha kinachoendelea. Kwa hiyo ukienda lazima ujue hiyo nguvu ya imani imetoka wapi. Kwa hiyo kwa mchawi ambaye ni mwanafunzi hapo lazima atacharazwa tu. Kwa wale ambao ni wataalamu lazima utumie kitu inachoitwa ACD, ambacho ni kipimo cha vitu vinne. Ambacho kitu cha kwanza ni nguvu ya imani, kitu cha pili ni mamlaka ya imani, kitu cha tatu ni supporter company, yani ule usaidizi wa kiimani, wale watu wanaomlinda huyo mtu. Lakini kitu cha nne ni udhaifu wa imani, ambapo kupitia udhaifu huo utatengeneza monster spirit, ambayo ni dubwana la hofu itakayofungua njia ya wewe kutengeneza hati ya mashitaka, halafu utume kombora likuletee huyo mtu unayemtaka. Kwa hiyo baada ya kuwa tumesoma elimu hizo za maumbo, tukasoma kitabu cha uchawi na tayari tukawa tumefuzu. Baadaye tuliendelea kwa kufuatilia sisi wenyewe, nikiwa mimi tayari sasa ni kiongozi wa kiringe cha Wageregere
Na kwa kipindi hicho maisha yako ya kawaida yalikuwaje? Yaani maisha yako ya kawaida yalikuwaje?
hapa duniani. Niseme tu ukweli, nyumbani kwetu walikuwa wananitafuta sana. Duniani watu walijua nilikufa, lakini mimi sikuwahi kufa. Huku duniani nilikuwa nikionekana navaa umbo la nyau, yaani paka, aidha bundi, aidha binadamu mwehu, aidha wale walevi wale wa kwenye masankuroni kule ambao yuko tila lila, yani ameshakunya kwenye suruare na kukojoa kabisa. Ndo nilikuwa vile, na nywele yangu ilikuwa imeshabadilika. Hapa unaniona ninang'aa kidogo kwa sababu ya neema ya wokovu Yesu, lakini kama ningekuwa vile nilivyokuwa usingenitamani, ungenikimbia.
Haya mafunzo yote, kusoma yote ilikuwa ni kwenye ulimwengu.
Ni huko hapa duniani tulikuwa tunakuja kuongeza ujuzi kwa kitu ambacho yani kama practical, kwa kuwa kuzimu huwezi kumloga mtu, wale wote ni wazee wa kazi. Kwa hiyo inabidi uje uroge watu ambao ndo adui. Kwa hiyo yale alikuwa ndo ikawa tunaendelea kufanya hizo shughuli. Baada ya kufuzu kitabu cha uchawi, nikajiendeleza kutokana na utawala ule, nikaanza kusoma elimu ya majini, na ndipo nilipofuzu ile elimu nikawa na uwezo wa kufuga majini mwenyewe ya kwangu. Kuna aina tatu za majini. Kuna majini ambao ni malaika walioasi kutoka mbinguni wakatupwa, lakini kuna majini ambao wananuizwa kwa rogo ya wale malaika. Maana ukisikia jini mfano Maimuna au Sharifu, sio jini mmoja, ni kabila la majini, ni mamilioni ya majini. Kwa hiyo ukinuia lile jina Maimuna, unatengeneza jini kwa kutumia kinasaba cha binadamu, ambacho kuna watoto wanaibiwa tumboni mwa mama zao, mimba ikiwa na miezi 8. Mtoto yeyote anayekufa akiwa na miezi 8 tumboni, akazaliwa amekufa au mimba ikapotea, kwa asilimia nyingi wanachukuliwa kichawi na kupelekwa kutengenezwa vile vinasaba kwa kutumia vinasaba vya binadamu kutengeneza majini. Ni kwa sababu tumeshaokoka. Ningetoa mwendelezo kwamba unafanyaje unafanyaje mpaka jini atokee, lakini huwa misingi yetu ya kiroho haituruhusu kuyasema hayo.
Maana siko kufundisha uchawi wala mapepo, ila ndiyo kazi tuliyosomea. Sasa baadaye